Haujambo tena kwa mara nyingine, mwana ukuu wa Mwafrika. Wazee wa Yemen wametangaza kuto kuzishambulia meli za China pamoja na Urusi. Wazee wa Yemen hawa ambao wameendelea kufanya mashambulizi ya meli mbalimbali hasa zinazohusiana na Israeli, zinazohusiana na Marekani, zinazohusiana na Uingereza, Ujerumani. Juzi tuliona meli ya Ugiriki pia wameshambulia, lakini wao wametangaza rasmi kuwa meli zinazohusiana na Urusi pamoja na China, meli hizi hawatazishambulia. Ndio maana tunarudi pale pale kuwa vita vina mambo mengi ambayo kimsingi mambo mengine ni ngumu kuyaelewa, ni mpaka tuweze kuanza kufikiria zaidi. Kwa sababu kama wametangaza kuto kushambulia meli ya Urusi na meli ya Mchina, je, ni nani aliyeko nyuma ya? Ndugu zanguni, hebu tufikirie, kwa sababu hawa watu watatu hawa lao hili lao moja, yaani Putin ukiongelea China, lakini pamoja na Iran, lao ni wao, lao ni moja. Sasa hawa wazee wa nini, wazee wa Yemen, wao wametangaza, wamesema meli yoyote inayohusiana na China na Urusi, meli hizi hazitashambuliwa tena. Wakasema kwa kigezo cha, kwa sababu hawa ni mahasimu wakubwa sana wa Marekani na Marekani ni adui yetu, kwa sababu wanasema adui wa rafiki yako ni adui yako pia. Kwa ndio maana hawa wazee wa Yemen wao wametangaza wazi kabisa kuwa meli hizi za huyu Mchina na meli za Mrusi hawatozishambulia hizo meli, wao wataziacha tu hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia vita ni mikakati, vita ni mipango, vita vinaenda kwa namna hiyo. Tunakumbuka hapa, unakumbuka Umoja wa Mataifa ulipokaa na wakaitisha hawa wawakilishi wa nchi zao katika kumlaani Irani baada ya kuwa Marekani alizamisha zile boti tatu za wazee wa Yemen na kuua watu kama 30. Tukaona kuwa baada ya pale Irani yeye akatoa meli yake kwa ajili ya kuwa backup wazee wa Yemen hawa Wahuthi, na alivyotoa hiyo meli kwa ajili ya kuwa backup, basi hawa UN huku wakakaa Umoja wa Mataifa wakasema huyu Irani ndio anayefanya amani hapo Mashariki ya Kati haikai vizuri. Kwa hiyo wakataka sasa watoe tamko la kulaani hicho alichokifanya Irani. Tunakumbuka wajumbe kutoka Urusi na wajumbe kutoka China, wao hawakuongea chochote. Wao walikaa kimya, hawakusema amefanya vibaya au amefanya vizuri, kwa sababu huyu ni mshirika wao. Sasa na wao hawa wazee wa Yemen wamesema meli zozote zinazohusiana na Urusi, zinazohusiana na China, hizi meli wataziacha zipite kwa amani, tena ikibidi watazilinda. Lakini meli za Marekani, meli za Israeli na hawa manyang'au manyang'au wengine hawa, hizo meli watadili nazo proper. Ndicho walichokiongea. Na ukumbuke bado pale wanaendelea kulipua meli. Marekani naye anaendelea pia vile vile kuwapiga. Kwa hiyo vita bado vinaendelea hapo kati ya Yemen na Marekani. Na usije ukadharau haya makundi, kwa sababu haya makundi ni makundi hatari sana. Nimekuambiaga tena hapa tena na tena, hata tulikuwa wanatuambia hawa wazee wa Gaza ni kikundi cha wahuni, lakini kikundi cha wahuni inabidi mpaka mataifa mengine yaingie kumsaidia Myahudi, mataifa kama Ujerumani, mataifa ya NATO yaingie kumsaidia Myahudi, lakini huku tunaaminishwa ati ni kikundi cha wahuni, ni kikundi cha walaunga, ni kikundi cha nini, wakati wale ni wazalendo tena wapigania uhuru, wanaopigania ardhi yao isije ikafanya nini, isije ikapotea. Kwa ndio mambo namna yalivyo. Sasa ndio tukawa tunajiuliza, je, ni nani yuko nyuma ya hivi vyote vinavyoendelea hapo Mashariki ya Kati? Ndio mtakuja kuelewa za kile tulikuwa tunawaambia kuwa huyu ni Mchina na Mrusi wanataka kumwangusha Marekani kiuchumi, kwa sababu Marekani kiuchumi ameyumba, ila kuanguka hajaanguka bado. Bado Marekani bado yuko na nguvu bado. Lakini wanataka wahakikishe wamemwangusha nani? Wamemwangusha Marekani, kwa sababu kama meli za Marekani na meli za washirika wao zinashambuliwa hapo kwenye Bahari Nyekundu, maana yake zitakazoruhusiwa kupita ndizo zitakazoenda kufanya biashara. Unaona mpaka hapo Marekani atakuwa amefanyaje? Atakuwa ameshuka. Hawa ndio wazee wa Yemen wamekiri hilo na wamesema kabisa wanataka kuhakikisha kuwa Marekani watapigana naye ana kwa ana.
Na Marekani amepeleka pale mifumo ya ulinzi ambayo ina intercept yale makombora ambayo wazee wa Yemen huwa wanayatupa, na mengine kabisa yalikuwa yako kwenye target kabisa, yani yametargetiwa kabisa kuwa yafiatuliwe. Marekani na yenyewe aliyalipua. Bado Marekani yuko kwenye ubora wake, lakini upinzani anaokutana nao, angejua kuwa wenzake wanamtafutia namna ya kumfanya asiwe na nguvu kiuchumi, Marekani angeacha kupigana, Marekani angeacha mambo mengine, angesisitiza amani zaidi ili aendelee kuwa na nini, aendelee kufanya biashara, labda unaweza kusema hivyo. Lakini kwa sababu Marekani ni kichwa maji, kwa sababu Marekani hataki kuelewa, kwa sababu Marekani huyu yeye analoliamua au analolipanga anataka liende kama alivyolipangilia, matokeo yake sasa ndio haya ambayo tunayashuhudia, matokeo yake ndio haya ambayo tunayaona, matokeo yake ndio haya sasa ambapo kila kitu kinakuwa kimeenda kiko tofauti. Kwa hiyo wazee wa Yemen hawa wametoa hiyo, wamesema kuwa meli zinazohusiana na Urusi na meli zinazohusiana na China, hizi meli hawatazishambulia. Hizi meli zitapita kwa amani kabisa, kwa sababu wamegundua kuwa Mchina na Mrusi ni adui pia wa nani? Ni adui pia wa Marekani. Wao wametangaza vita na nani? Na Marekani. Ndivyo mambo namna yanavyoenda. Tunasema hii ni kimbembe ngurumbembe. Ni kimbembe ngurumbembe kwa sababu ya namna ambavyo sasa mambo yanavyoenda. Kwa hiyo kumbuka, Irani, China pamoja na Urusi, hawa lao ni hili, lao ni moja. Kwa sababu Urusi na China juzi hapa kuna taarifa kuwa no, Urusi na Irani, sorry. Urusi na Irani juzi hapa kuna taarifa kuwa wamesaini dili ya dola za Kimarekani bilioni ni 400 nafikiri, 400 au 40 au 400, lakini za kufanya nini? Kuuziana silaha. Lakini usisahau kuwa kilichobadilisha mchezo wa vita wakati wa Urusi na Ukraine wakati wananyukana, kilichobadilisha mchezo wa vita pale nchini Ukraine ni zile drones ambazo walikuwa wanaita kamikaze, ambazo zikiwa kule Irani wanaziita Shahid, lakini wanasema zikitoka kule zikija huku Urusi zinaongezewa si vitu gani. Zile drone zimebadilisha mchezo wa vita sana sana pale Kiev, na hizi drones alikuwa anauziwa na nani? Na Irani, huyu ambaye ni Mrusi. Kwa hiyo hawa ni washirika wa siku nyingi, na nitakuja na nyingine nikuambie ya mtaalamu Kim Jong Un, mtata huyu ambaye yeye wanasema huko naye anafanya ya kwake huko. Lakini angalia hiyo Mashariki ya Kati yote hiyo, mvurugaji pale ni Marekani. Kwa sababu Marekani asingejiingiza kwenye huo mgogoro, manake wale wangepigana pigana alafu wangeweza kujua. Kwa sababu sasa hivi tunaambiwa pia kinachoendelea huko Gaza sio kizuri sana, hasa kwa upande wa jeshi la IDF, kwa sababu najua kule wale Wayahudi wanajionaga wao ni watu, lakini wengine ni makapi. Kwa hiyo akifa mtu mmoja kule kwa Wayahudi, yani ni loss kubwa sana, ni hasara kubwa sana. Kwa kinachoendelea pia hapo kwenye uwanja wa vita na chenyewe sio kizuri sana. Kwa ndio maana nakwambia hapa bado mambo bado, yani bado hatujaona. Sasa na hawa wazee wa Yemen na wao wanaendelea kushambuliana na Marekani, Marekani pamoja na washirika wao, lakini wazee wa Yemen wanakuambia kuwa meli za Mchina na meli za Mrusi hizi hatutazishambulia. Na ukumbuke anaye wa backup wazee wa Yemen ni Irani, kwa sababu Irani ndio anayemtafuta nani? Anamtafuta Myahudi kwa nguvu kweli kweli. Lakini na Marekani anamtafuta nani? Anamtafuta Irani ili aweze kumshughulikia. Ndio maana unakumbuka baada ya hii operation ya hawa wazee wa Gaza kuitangaza ile walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa, utakumbuka vizuri kuhusiana na Marekani alitoa fedha nyingi sana kumsupport nani? Israeli, lakini wakati huo akapeleka ndege, akapeleka meli, akapeleka silaha nyingi, lakini zile silaha sio tu kwa ajili ya hawa hapa wazee wa Gaza, no, ilikuwa ni kumtafuta Mwajemi. Mwajemi huyu ndo amewekwa kwenye nini? Amewekwa kwenye target. Kwa hiyo ndizo habari zinazoendelea ndugu zanguni, na vita amini, muda kadri unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo vita na vyenyewe vinaendelea kuchukua sura tofauti tofauti na sura mbalimbali. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia ndugu zetu wapenzi watazamaji ambao mmekuwa waaminifu sana katika kutufuatilia. Tunawashukuru mno. Asanteni sana.